Majibu yetu, yeye awe ndiye utoshelevu wa haja zetu. Karibu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza, unaweza,
Sogea mbele.
unaweza kutenda
Kufanya yale yote ambayo kwa akili zetu, fahamu zetu, uwezo wetu na nguvu hatuwezi, lakini tunaye Mungu mwenye nguvu.
makubwa, unaweza,
Anaweza, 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 akafikiri, anaweza. Njoo mbele zake ukisema,
unaweza, mambo makubwa, makubwa, oh zaidi, zaidi tuombavyo, zaidi, zaidi tuwazavyo. Bwana unaweza, unaweza kufanya. Kwa mara ya mwisho mwambie Bwana, zaidi, zaidi tuombavyo, zaidi tuwazavyo. Unaweza, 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 zaidi, zaidi ya tuombavyo, zaidi, zaidi ya tuwazavyo. Unaweza, weza kufanya. Mwambie tena Bwana, zaidi, zaidi tuombavyo, zaidi, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu.
Nenda mbele za Bwana kwa imani tu. Mwambie hoja yako kwa imani. Mwambie shida yako kwa imani. Liseme hitaji lako kwake ukiamini katika uweza wa mkono wake. Amini kwamba yupo, amini kwamba anaweza. Ndio anaweza kulitimiza, ndio anaweza kufanya. Yawezekana ni katika hali ya afya, anaweza kuponya, anaweza kukupatia haja ya moyo wako, anaweza, yeye anaweza. Ndio mchungaji Fedha hawezi, hakuna mwanadamu anaweza, lakini Mungu tunayemwamini, Mungu tunayelitia jina lake majira haya anaweza, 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 anaweza. Ndio anaweza. Mchana wa leo anaweza kufanya yale yaliyo nje ya fahamu zetu, yale yaliyo nje ya fikra zetu, hata yale ambayo wakati mwingine uliwaza kuomba lakini ukaona ni kama liko hata nje ya Mungu. Ndio ninakutangazia majira haya ya kwamba linawezekana kwa Bwana, linawezekana kwa Bwana, maana hakuna lisilowezekana kwake, halipo linaloshindikana kwake. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai na Mungu mwenye nguvu, Baba wa uweza na mamlaka, wewe uliye mfalme na mkombozi wetu, tunaliitia jina lako, tunaitia uweza wako, tunaitia mamlaka yako, tunakuita Yesu, Wewe mwenye nguvu, wewe uliye mkombozi wetu, wewe uliye mfalme wetu, wewe uliye salama yetu, wewe uliye kimbilio letu, wana wako na binti zako, watakatifu wako mfalme, wamekuja kukuabudu, wamekuja kukuadhimisha, wamekuja kukubariki, wamekuja kukutukuza. Lakini Bwana, wanayo mahitaji yao, wanazo haja za mioyo yao, wanayo mahitaji yao, wanayo maombi yao. Na Bwana, asubuhi ya leo na majira haya wamesema hawatarudi kama walivyokuja, bali Bwana wamekuja kwako kwa kuamini kwamba wewe uwatendee, kwamba wewe uwatendee, kwamba wewe uwatendee. Tenda e Bwana, kwa jina la Yesu. Yule ambaye Bwana anaomba kwa habari ya afya yake, kwa habari ya afya ya mwingine, katika jina la Yesu, wewe ambaye hulituma neno lako, neno ambalo huwaponya watu na kuwaondoa katika maangamizi yao, ponya e Bwana, waponye e Bwana, waponye e Bwana, waponye e Bwana, waponye e Yesu, katika jina lako Yesu Kristo. Tukiwakumbuka hata wenzetu ambao siku kwa siku tumeendelea kuomba kwa ajili ya afya zao, tunawaleta kwako. Mchungaji Ngwawa, mama mchungaji Ngwawa, mzee Mwembea, mama Lightness Bujiku, mzee John Seni, mama Nyanda, katika jina la Yesu. Mtumishi wako mchungaji Kamoyo hata amesimama kukushukuru kwa damu yako Yesu, waponye hata hao ambao tunaendelea kuomba kwa ajili yao kwa jina la Yesu. Watumishi wako Bwana wanayo mahitaji ya ajira, sifa wanazo, elimu wanayo, vyeti wanavyo, hawajapata ajira. Kwa jina la Yesu, fungua ule mlango wa ajira kwa ajili yao, fungua ule mlango wa ajira kwa ajili yao, ashiria kile kibali cha ajira kwa ajili yao. Kwa habari ya uchumi, wako ambao yamkini wako katika biashara na biashara mambo hayaendi, wamekuja mbele zako, wanakuhitaji wewe na nguvu zako. Ee Yesu watendee, ee Yesu watendee, ee Yesu watendee, ee Yesu watendee. Mchana wa leo wasirudi kama walivyokuja. Bwana, matatizo ambayo wameyaleta kwako yabaki tu kuwa ushuhuda kwao, wawe na kumbukumbu ya kwamba waliteseka, ya kwamba waliteswa, ya kwamba walipita, ya kwamba walikuwa na changamoto, lakini Mungu mwenye nguvu uliwakumbuka. Majira ya leo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2024 uwe mwaka wa kihistoria kwao, iwe siku ya kihistoria kwao, iwe siku ya kukumbukwa kwao, kwamba ndipo ulipotwaa ule msiba wake, lile tatizo lake, ile shida yake, ndipo ulipokomesha vile vifungo, ndipo ulipokomesha yale mateso, ndipo ulipokomesha ule utumwa, katika jina la Yesu. E Bwana, mtendee mama huyu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usimpite mmoja wao akatoka kama alivyokuja, usimpite mmoja wao akatoka na shida yake, katika jina la Yesu. Haja ya moyo wake uikumbuke e Bwana, katika jina la Yesu. Yale mateso, yale maumivu, zile shida ninakomesha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, wewe umtendee ukarimu, wewe umtendee mema, wewe umkumbuke, wewe umponye, wewe umuinue. Haja yake Bwana isiweko tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe ukomeshe yale mateso sawa sawa na Nahumu 1:9 ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana, yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatangaza kufunguliwa kwa watumishi wako, kuwekwa huru kwa watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Usimpite hata mmoja wao akatoka na haja yake, akatoka na shida yake katika jina la Yesu. Umhudumie e Bwana, maana amekuja kwako akikuhitaji wewe na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu yako Mfalme, umtendee mema, umkumbuke e Bwana katika haja yake, katika haja yake. E Mungu mwenye nguvu, umpe Wema, umtendee ukarimu, azione nguvu zako, azione baraka zako, auone uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Asiweko atakayerudi na shida yake, asiweko atakayetoka mahali hapa na mateso yake. Tunakomesha, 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 ninakomesha kwa damu ya Yesu, ninakomesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Usikae kimya, mwambie tu Bwana. Amini anatenda, amini yuko mahali hapa kukuhudumia asubuhi ya leo, kwamba hautoki na shida yako, hauondoki na haja yako, hauondoki na matatizo tena, maana yeye atakomesha mateso hayainuki mara ya pili, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Mungu ni Mungu unayeishi na kutawala, ni Mungu wa kuaminiwa, ni Mungu wa kuabudiwa. Peke yako tunakuadhimisha majira haya, peke yako tunakutukuza maana umetutendea. Peke yako tunakubariki maana umetuinua. Peke yako tunakuinua maana ndiwe mfalme wetu. Hatuna mwingine ila ni wewe Bwana. Hatuna kimbilio jingine ila kwako Bwana. Hatuna pa kujificha ila kwako Bwana. Adui asitupate. Tunatangaza habari za kufunguliwa kwetu, ule mwaka wa Bwana uliokubalika, ile siku ya Bwana iliyokubalika ni leo tarehe 12 Mei 2024, kwamba tuko huru katika mikono yako iliyo salama. Vifungo na kila namna ya mateso vinakufunguliwa sasa, vinafunguliwa sasa, vinafunguliwa sasa. Zile nguvu za giza, yale mateso ya adui, zile ndoto za ajabu ajabu, ndoto mbaya, tunakomesha kwa jina la Yesu, tunakomesha kwa jina la Yesu, tunakomesha kwa jina la Yesu, tunakomesha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
ni Mungu, wewe ni Mungu. Mwadhimishe Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Mungu wa mbingu na nchi, Mungu aliye hai, mwenye mamlaka yote, akutetee na kukupigania, na muujiza aliyouanzisha kwako leo ausimamie hata siku ya ukombozi. Uwe huru, uwe salama mkononi mwake, kwamba adui asikutese tena. Yale mateso aliyokomesha yasiinuke mara ya pili, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukutendea mema. Mungu aendelee kukutetea. Mungu aendelee kukujalia kuziona fadhili na uaminifu wake maishani mwako. Unaweza kurejea kuketi.
Wewe ni Mungu.
Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Yamkini tumeomba mahali hapa, lakini yako mambo ambayo unatamani kuendelea kusema na watumishi, pengine kwa ajili ya ushauri, pengine kwa ajili ya maombi zaidi. Nikutangazia siku ya kesho Jumatatu. Kesho Jumatatu kuanzia saa 10, 10:30 nitakuwepo mahali hapa kanisani. Ndiyo, ni siku yetu ya mapumziko wachungaji na mwinjilisti, tunatakiwa kupumzika Jumatatu baada ya huduma ya Jumapili. Lakini yamkini liko jambo ambalo hutamani kuendelea kuteseka nalo. Nikukaribishe kesho, fika, tutakuwa na kipindi tena cha maombi na maombezi. Niwaalike wale wana maombi, tafadhali kesho tuungane pamoja kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu wa Bwana. Ile timu ya wana maombi tuwe tunakutana Jumatatu, tunaomba pamoja. Haijalishi hata kuja mwenye mahitaji, lakini tutaomba kwa ajili ya yale ambayo tunayafahamu ni common. Tunafahamu kazi yetu ya ujenzi sasa tunasuasua. Yamkini ni kwa sababu kuna mahali tumelala. Wale ambao tunakumbuka baada ya kuvunja, tulikuwa na kina Mzee Bujiku, tutakumbuka vizuri. Tulikuwa tukikutana, tulianzia pale nyuma chini ya hicho kigorofa hapo, kwa vile huku palikuwa pamefungwa, tukawa tunakutana hapo. Lakini ilikuwa inapofika wakati wa maombi na maombezi, tulikuwa tunazunguka tunaingia. Wakati huo pamechimbwa, misingi iko hapa, ni mashimo makubwa, lakini watu wa Mungu tuliingia na kumlilia Bwana kwa ajili ya kazi hii ya ujenzi, na tuliuona mkono wake. Nikuombe mwana maombi, tafadhali siku ya kesho fika, tuungane pamoja kumwadhimisha Bwana na kumsihi Bwana kwa ajili ya mahitaji ya watakatifu wa Bwana, lakini kuomba kwa ajili ya kazi hii ya ujenzi. Hebu fika mahali tu, Mkristo mwenzangu, tamani sasa kusema yatosha, tumejenga muda mrefu, itoshe. Nikikwambia tu kweli, wengi wetu sasa hivi tumechoshwa na hii kusikia ujenzi, kusikia, kusikia, kusikia. Kila Jumapili tunatangaziwa. Kama umechoka kama mimi kuendelea kusikia, njoo kesho tuombe kwa ajili ya kazi hii. Lakini njoo na mahitaji yako, zile haja za moyo wako ambazo yamkini ziko, mwambie na mwingine ambaye hayupo leo. Yamkini unafahamu ndugu yako amekuwa na changamoto, mwalike kesho aje, tutaomba kwa ajili yake. Na Mungu atubariki sana. Nikutakia ibada njema. Bwana wa mianga, Mungu mwenye mamlaka yote, akutendeni mema kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen.
Ni Mungu, wewe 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 ni Mungu,
Asante, asante sana mchungaji.
wewe ni Mungu, wewe ni
Praise. Asante sana mchungaji kwa ajili ya maombi. Basi niwapeleke katika somo la pili, na baada ya somo la pili please mtatupa wimbo wa kuabudu, na mchungaji Fedha atamkabidhi mikononi mwa Bwana mtumishi ambaye ameandaliwa kwa ajili ya neno. Somo letu la pili linatoka katika Mithali 8 katika ule mstari wa 17 unasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Please, karibu kwa wimbo wa kuabudu wakati mchungaji Fedha anajiandaa kumkabidhi mtumishi. Karibuni.
Basi kanisa tusimame tunapokwenda kumwabudu Mungu wetu. Na pia achilia moyo wako kwa Mungu, kwa maana tayari ameshatunyunyuzia maji na sisi tupo kama miche iliyo kando kando ya mto. Achilia moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana unampenda, mweleze Bwana kwamba unampenda, mweleze Bwana unampenda. Haleluya. Uninyunyiziaye maji Wakati wa ukame huachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, Yesu huachi ninyauke, ona kupenda, kwa sauti ya upole.
Nyunyizia maji
Oh, wakati ule
wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda,
wewe hukuniacha, oh, kwa sauti tena
nyunyizia maji
Bwana, wakati ule
wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyiziaye maji
wewe Bwana hukuniacha tena. Wewe uninyunyiziaye Bwana, wakati ule
wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda,
wewe hukuniacha, wewe nakupenda, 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 nakupenda Yesu,
nakupenda,
wewe nakupenda sana
nakupenda,
Bwana, huachi
mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Bwana, nakupenda wewe
Nenda kakae kule, sawa.
nakupenda,
Bwana, nakupenda sana
nakupenda,
mnyunyizi wangu.
mnyunyizi wangu, ona kupenda, kupenda.
Baba mtakatifu, Baba uliye mwema, wewe Baba mwaminifu, tunakushukuru tena kwamba ni kipindi kingine tena umetujalia nafasi kwamba tuketi mbele zako kimya kwa utulivu, tuisikie sauti yako, tulisikie neno lako, tusikie mafundisho yako, tuyasikie maonyo yako, tusikie maongozi yako. Kwa jina lako Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtumwa na mjoli wako mwinjilisti Pendo, ambaye sasa umempa neema na kibali, amesimama mbele zako, mbele za kanisa lako, mbele za mkutano huu mkubwa ambao wewe umeukusanya. Nawe Mungu umetia neno lako ndani yake ili kwamba aweze kuliachilia kwa ajili ya watakatifu wako. Ndivyo Mungu ninakusihi sawa na Roho wako Mtakatifu, kwamba Bwana, kwa Roho wako aliye Mtakatifu umwongoze mtumishi wako, umtumie mtumishi wako, utumie kinywa chake, utumie akili yake, utumie moyo wake, viungo vyake vya mwili na kila kilichoko ndani yake, kwamba Bwana viwe chini ya mamlaka na uongozi wa Roho wako Mtakatifu, ili akaseme, ili akatende, ili akafanye yale ambayo atoka tu kwako, yale ambayo yako nje ya fahamu zake, yako nje ya elimu yake, yako nje ya uwezo wake, yako nje ya mawazo yake, kwa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na watakatifu wako e Bwana, tumuone mtumishi wako amesimama, ili tuisikie sauti yako, tulisikie neno lako, tuyasikie mafundisho yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na neno lako e Bwana linapoachiliwa kwetu litujenge, neno lako lituonye, neno lako litufundishe, neno lako litutie kwenye kweli yote, maana Roho wako Mtakatifu ndiye ajuae kututia kwenye kweli yako. Tunapoketi e Bwana, tupe kichwa cha kweli, tupe ule unyenyekevu, ule moyo na roho ya kujikinai na kudharau, kukebehi na namna zingine zote zilizo nje ya kusudio lako. Kwa jina la Yesu Kristo ninafunga mpango huo, ninakataa kusudi hilo, ninapinga na kuzuia kwa damu ya Yesu. Neno lako lifike mioyoni mwetu, na yule mwizi, yule mharibifu asiharibu, asitutoe kwenye kuisikia sauti yako, bali Bwana tukusikie ukitufundisha, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami nikushukuru wewe ambaye umepata kibali mbele za Mungu ya kwamba uwemo nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya kunijalia nafasi hii kusimama mbele zake siku ya leo na mbele za kundi lake ambalo Mungu amelikusanya yeye kwa mapenzi yake, tuweze kushirikishana neno la Mungu lile ambalo ametujalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, ninampenda Mungu wangu. Ninampenda Mungu wangu. Haleluya. Amen. Somo letu la leo linatoka katika kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 17. Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 17 unaosema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kutafakari kwa habari ya kumpenda Mungu. Anapozungumza katika mstari anaposema na wapenda wale wanipendao. Kwa hiyo tunazungumza kwa habari ya wale wanaompenda Mungu, wale waliokuwa tayari kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Mungu, wale waliokuwa tayari wameitoa mioyo yao kwa ajili ya kumpenda huyu Mungu. Na ndiyo maana tunafika hatua tunasema tunampenda Mungu kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia kwa habari ya kulithibitisha pendo letu kwa Mungu wetu, kuthibitisha upendo tulio nao kwa huyu Mungu ambaye alituchagua na kutununua kwa damu yake. Katika pendo la Mungu, yeye alilolidhihirisha kwetu, yeye alilolifunua kwetu, ya kwamba akatupenda kwanza. Yeye aliyetupenda sisi wangali tukiwa hali ya dhambi, tukiwa hatuna uhusiano pamoja na yeye, mahusiano yetu yalikuwa yamevurugika, hatukuwa Tena rafiki wa Mungu, hatukuwa tena watoto wa Mungu, lakini akatupenda kwanza yeye, akamtuma huyu Yesu aje kutuokoa, akamtuma huyu Yesu aje kutufanya watoto wake. Na ndiyo maana tunafika hatua tunasema tunampenda Mungu kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Dar es Salaam Choir wameimba, mwanzilishi wa upendo ni Mungu mwenyewe. Kama yeye ndio wa kwanza kutupenda sisi, na ndio maana anaposema katika mstari huu wa 17, na wapenda wale wanipendao, wale wanaompenda Mungu, wale waliokwisha kukombolewa, wale waliokwisha kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao wanaompenda Mungu. Huwezi ukampenda Mungu wakati bado maisha yako yakiwa bado hujayatoa kwa Yesu. Utampendaje yule ambaye humjui? Hujui kazi zake, hujui anafanya nini? Lakini pale unapojua ya kwamba Mungu yeye aliyemtuma Yesu Kristo aje ulimwenguni akutafute wewe na mimi, unafika hatua unasema ni Bwana, ni Mungu ameniokoa na nina wajibu wa kumpenda yeye aliyeniwezesha kufika hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoutazama upendo wa Mungu kutupenda sisi, nasi pia tunapaswa kumpenda Mungu kwa sababu ya yale mahusiano yaliyorejeshwa tena, yale mahusiano yaliyorudishwa tena, tukawa na mahusiano mazuri na Mungu wetu. Na ndiyo maana watu kupendana lazima kuwepo na mahusiano yaliyo mazuri. Tunapozungumza kwa habari ya upendo, inabebwa pia na mahusiano. Kwa hiyo mahusiano yenu yanapelekea upendo wenu kuweza kuonekana na kudhihirika. Tunapotambua sasa hili kuthibitisha upendo wetu kwa Mungu wetu, tunatamani tuweze kuangalia tunaweza kuthibitisha upendo wetu kwa Mungu wetu kwa kufanya mambo yafuatayo. Leo ninayo mambo matatu ambayo yanatuthibitishia upendo wetu kwa Mungu, jinsi tunavyompenda. Jambo la kwanza, nazungumza kuwa karibu na Mungu wetu, kuwa na ukaribu pamoja na Mungu wetu. Ukisoma katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 8, sura ile ya 4 na ule mstari wa 8a. Yakobo sura ile ya 4 na ule mstari wa 8a unaosema ya kwamba mkaribieni Mungu, karibieni Mungu naye atawakaribia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mstari ule wa 8a. Kwa hiyo kumbe kuwa karibu na Mungu kwa jinsi ambavyo unajiweka usawa na Mungu wako, kuwa na ukaribu, kuwa na uhusiano ulio mzuri pamoja na Mungu wako, unadhihirisha habari ya upendo, unafunua habari ya upendo. Na ndiyo maana sasa tunapotenga muda kwa ajili ya kukaa, unapotenga wakati wako mzuri kwa ajili ya kumtafakari huyu Mungu, unapotenga wakati wako mzuri kwa ajili ya kujifunza na kumsikiliza akisema na wewe, akisema na moyo wako, akisema na maisha yako, tunahitaji kuwa na ukaribu na yeye. Tunahitaji kuwa na ukaribu na yeye anayesema kwamba nikaribieni nami nitawakaribia. Kumbe tunapaswa kuchukua hatua ya kumtafuta Mungu, tunapaswa kuchukua hatua ya kwenda mbele za Mungu, tunapaswa kuchukua hatua ya kumkaribia huyu Mungu na yeye atatukaribia. Sasa ukaribu huo unafanyika kama kushikamana. Some ile Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 ule mstari wa 20 Unasema, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake na kushikamana naye. Mwongozo wa kumpenda Mungu na kuitii sauti yake, kumjua Mungu ni kushikamana naye. Maana yake uko pamoja naye, uko pamoja naye kwa kila hatua. Yeye anakuwa karibu yako, wewe unakuwa karibu yake, kwa sababu tayari umekwisha kujiandaa, tayari umekwisha kuandaa moyo wako ya kwamba unamhitaji huyu Mungu, unampenda huyu Mungu, na ndiyo maana akikutazama analiona pendo lake ndani yako, lakini pia anauona upendo wako ndani yake, ya kwamba hakika huyu ni mwanangu anayenipenda. Na ndiyo maana unapofika sasa mahali hapa, kumbe tunahitaji kushikamana na Mungu, kushikamana naye. Tunapokuwa kazini tunahitaji kushikamana naye. Tunapokuwa sehemu yoyote pale tunahitaji kushikamana naye, kwa sababu tunampenda, kwa sababu anatupenda, nasi pia tunapaswa kuwa karibu na Mungu. Basi katika kuangalia hilo, tunawezaje kuwa na ukaribu na Mungu wetu? Ni kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Wiki iliyopita mtumishi wa Mungu Mama Mchungaji Betha Kamoyo alizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu hutuongoza katika maombi. Na mimi nimeona kwamba ni njia mojawapo ya kuwa karibu na Mungu wako. Ile umeandaa wakati mzuri wa kwamba ninahitaji kuwa na Mungu wangu, pengine kwa njia ya maombi. Tenga muda wako vizuri, andaa muda wako kwamba ni masaa fulani ambayo unahitaji kuzungumza na Mungu wako, unahitaji kuwa na Mungu wako, unahitaji kumwona Mungu akiwa pamoja na wewe, amekukaribia. Kwa hiyo unaandaa muda wako vizuri kwa ajili ya maombi. Njia hii ya maombi ni njia mojawapo nzuri ya kuweza kuwa karibu na Mungu kwa mazungumzo. Unazungumza naye, unamweleza, anahitaji kukusikia sauti yako ukizungumza naye kwa faragha, au pengine ambapo unahitaji kuzungumza naye. Unahitaji kutafakari hilo ya kwamba unamhitaji Mungu hata kwa njia ya maombi, uwe karibu zaidi na yeye. Tuangalie mfano mtu wa Mungu Danieli. Ukisoma ile Danieli sura ile ya 6 ukianzia mstari wa kwanza, mimi leo nitapenda kuzungumza kwa habari ya mstari ule wa 10. Danieli alikuwa na utaratibu wa kumuomba Mungu. Alikuwa na utaratibu wa kuwa karibu na Mungu wake kwa njia ya maombi. Na hili liliweza kufahamika, na ni kwa sababu ya upendo wake, kumpenda Mungu wake. Kwa hiyo aliandaa muda mzuri kwa siku mara tatu ya kwamba anahitaji kuzungumza na Mungu wake. Na hata kupitia maombi haya yaliweza kumuinua Danieli, akaweza kupata cheo kikubwa. Lakini baada ya kuona kwamba mawaziri na manawili ambao waliweza kuona kwamba Danieli anapata upendeleo wa hali ya juu, wakaandaa mpango kuondoa ukaribu wake na Mungu, kuondoa mahusiano yaliyokuwepo na Mungu wake. Maana walijua kwamba Danieli haabudu Mungu kama wao waliokuwa wanamwabudu. Na sasa wameona kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukampata huyu Danieli. Naomba tusome ile Isaya, Danieli sura ile ya 6, Danieli sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Kama kutakuwa na mmoja wetu anaweza akatusomea. Danieli sura ile ya 6 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 7 unazungumza kwa ajili ya mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani. Waliweza kuweka shauri moja ya kwamba asiwepo mtu yeyote ambaye atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote. Na walijua kwamba hapa wanaweza wakampata Danieli katika kumzuia kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Lakini baada ya Danieli kujua ya kwamba sheria tayari imekwisha kuwekwa, ya kwamba haruhusiwi kwenda mbele za Mungu kwa maombi, haruhusiwi tena kuzungumza na mtu ambaye anayempenda Mungu, anayempenda. Lakini Danieli hakusita, aliendelea na utaratibu wake. Utaratibu wake ni kumwomba Mungu mara tatu kwa siku. Akaingia chumbani kwake akamuomba Mungu. Tunapoziona nguvu za Mungu zinakuwa pamoja nasi katika maombi, ukiendelea kusoma habari ya Danieli utaona ni kwa jinsi gani alivyokuwa na mahusiano na Mungu anayemjua, lakini pia anampenda, na ndio maana hakutaka kuharibu mahusiano yake. Hata hakuthubutu kuangalia ile sheria pamoja na ukali wake, alisimama kumwomba Mungu akijua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye, kama jinsi alivyosema, pale mtakaponikaribia mimi nami nitawakaribia ninyi. Alijua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye, hata sheria imekwisha kuwekwa, lakini Mungu yuko pamoja naye, atamtetea. Na ukisoma habari hiyo utaona jinsi gani ambavyo Mungu alidhihirika kwa Danieli. Nachotaka tu kukwambia, pengine tunachoka, pengine tunakosa muda wa kuja mbele za Mungu kwa maombi, kwenda mbele za Mungu kumuomba Mungu, iwe ni maombi ya mtu binafsi. Ukitafakari we mwenyewe unaweza kutambua ya kwamba ni kwa muda gani umetumia pamoja na Mungu wako kumuomba yeye, kumlilia yeye. Ni kwa muda gani umeutumia pamoja na Mungu wako unayempenda. Lakini pale ukitambua upendo wako ulio nao juu ya Mungu wako, ya kwamba anahitaji kuzungumza na wewe, anahitaji kuwa karibu na wewe, tunapaswa tuendelee kumuomba Mungu katika maisha yetu. Kazi zetu zisituzuie kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Wengine wana kazi zao, hata wakiwa ofisini wanapata muda wa kumuomba Mungu. Pata muda wa kuzungumza na Mungu wako kwa njia ya maombi. Endelea kumlilia Mungu, endelea kumwita Mungu, kwa sababu yeye anaonekana, yeye anakukaribia wakati huo unapochukua nafasi hiyo. Danieli alimpenda Mungu wake, na ndiyo maana aliendelea kumuomba Mungu, aliendelea kumlilia Mungu. Haijalishi alizuiliwa, lakini aliendelea kumuomba Mungu. Na sisi pia tuna changamoto zingine ambazo zinaweza zikatuzuia kusema kwamba sijapata muda, hadi unamaliza siku 7, wiki nzima hujapata nafasi ya kuzungumza na Mungu wako. Tunakuwa busy, tunakuwa na mambo mengi ya kuweza kushughulikia, lakini tunatambua ya kwamba Mungu wetu tunayempenda tunapaswa na yeye pia kuzungumza naye. Tafakari, uko na mtu ndani, unaishi naye wiki nzima hamuongeleshani, unapita tu hujamjulia hata hali, hali inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo lakini pia hata upande wa Mungu wetu, kumbe tunapaswa kuzungumza na Mungu wetu. Jitahidi hata baada ya kuamka asubuhi, kabla ya kwenda kazini, mwombe Mungu wako, maana yeye anakupenda na wewe unaonyesha upendo wako kwa Mungu kwamba Mungu, ninakupenda. Asante kwa kunipatia siku ya leo, kuniwezesha kuiona kwa mapenzi yako. Umeniweka kwa ajili ya utukufu wako na kwa kusudi lako niatende mapenzi yako. Mwombe Mungu wakati wote, kama ulivyokuwa utamaduni wa Danieli.
Jambo lingine, tunaweza kuwa karibu na Mungu kwa njia ya kumsifu Mungu, kumwabudu na kumshukuru Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kusifu, kuabudu na kumshukuru Mungu wetu. Vijana kwaya wameimba wimbo wa kumsifu Mungu hapa, wanasema tumpe sifa Mungu wetu. Na washukuru kwa hilo pia. Tunapaswa tumsifu Mungu wetu, tunapaswa kumwabudu Mungu wetu, maana yeye anastahili sifa. Kumbe kupitia sifa, kupitia kumshukuru Mungu wetu anakuwa karibu nasi. Na ndio maana unapofika hatua ya kuendelea kumsifu Mungu kwa nguvu zako, unaona kwamba nguvu za Mungu zinakufunika, zinakuwa juu yako, na anaendelea kukutendea matendo makuu. Ni kwa sababu wewe mwenyewe umejua ni nini unakifanya. Mwandishi wa Zaburi ile ya 150 anatuelekeza namna ya kumsifu Mungu. Tunapaswa kumsifu Mungu kwa maana yeye anastahili sifa za mioyo yetu. Ukisoma hiyo Zaburi, ni kwa namna gani tumsifu Mungu wetu? Ni kwa namna gani uendelee kumwabudu huyu Mungu, maana yeye ni mkuu na ni mweza wa yote, anastahili hizo sifa. Kama tu wanadamu tunapeana sifa, tunapongezana kwa kumpongeza mwenzako, na yeye anafurahi kwa sababu anatambua zile sifa, anatambua lile neno la kushukuru ambalo umelizungumza mbele yake. Tunafurahi. Ndivyo pia Mungu wetu anafurahi baada ya kutuona ya kwamba tumetambua kwamba yeye ndiye aliyetuwezesha, yeye ndiye aliyetufikisha mahali hapa. Lazima tuseme asante kwa Mungu wetu, lazima tumuinue Mungu wetu, kwa sababu hakuna anayeweza kufanya hayo ila ni yeye Bwana. Napofika wakati wa Paulo na Sila katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 16 ule mstari wa 25 hadi wa 26. 16 ule mstari wa 25 hadi 26 unazungumza: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila wakati ule walikutana na changamoto. Baada ya kukutana na binti aliyekuwa amepagawa mapepo, na watu wa eneo lile walikuwa wakimtegemea sana. Lakini Paulo na Sila wanachukua jukumu la kumkemea yule pepo. Watu wanaghadhibika kwa sababu biashara yao imekwenda kuharibiwa. Na sasa wanachukua jukumu la kwenda kuwashtakia Paulo na Sila, na wanaweza kuhukumiwa kifungo. Lakini kabla ya hapo waliweza kupigwa bakora, na maana yake fimbo zikaanguka ndani ya miili yao, juu ya miili yao ikajeruhika. Lakini pia wakapelekwa gerezani, na hata yule mkuu wa gereza akaamua wawekwe chumba cha ndani zaidi, kwa sababu tu ya yale mambo yaliyokwenda kusimuliwa. Unapotazama hii hali haikuwa nyepesi hata kidogo kwa Paulo na Sila kuona kwamba miili yao ina maumivu, miili yao imeumizwa kwa zile fimbo ambazo waliweza kupigwa. Lakini sasa wanapelekwa gerezani na kuweza kufungwa. Pengine wangepoteza matumaini, lakini watu hawa walijua ya kwamba yupo Mungu ambaye wanamtumikia, wanampenda, na ya kwamba wakiwa pamoja naye katika gereza hilo, yeye atakwenda kuwatetea. Kilichofanyika mahali pale ni kumsifu Mungu. Sasa walisifu kwa namna gani sielewi. Kama kwa namna hii unaweza ukamsifu Mungu kwa taratibu, na wala usifungue moyo wako, utiari wako mbele za Mungu wako, Maana kuna kusifu ambako unasifu huku unawaza mambo mengine ya familia. Kuna kusifu huku moyo wako hauko mahali hapa. Lakini unaposimama kwamba tumsifu Mungu, unasimama kumsifu Mungu, mawazo yako yanawaza vitu vingine kabisa. Sasa nguvu za Mungu zinaweza zikashuka. Maana akikutazama anaona kwamba hakuna uhusiano wa karibu hapa. Lakini unapoenda mbele za Mungu kumsifu Mungu, moyo wako umeuachilia kwa Bwana, yeye anashuka. Kama Paulo na Sila waliendelea kumsifu Mungu, nadhani ni kwa nguvu zao, wakijua ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Na ndio maana tunaona hata tetemeko liliweza kutokea, ni kwa sababu ya zile nguvu ambazo zilishuka mahali pale. Mungu alikuwa pamoja nao, aliweza kuwakaribia na hata vifungo vyao vikalegezwa. Kwa hiyo tunapaswa tumsifu Mungu wetu. Unapopata nafasi ya kumsifu Mungu, hebu achilie moyo wako mbele za Bwana. Achilie Mungu aweze kukuhudumia kwa sababu yuko pamoja nawe. Unapomsifu Mungu, unapomwabudu Mungu, unapomshukuru Mungu, amini ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe na nguvu za Mungu zitakuhudumia. Kama tunahitaji ushindi, tunahitaji kufunguliwa, pengine ni kumsifu Mungu tu. Mambo mengine Mungu anakwenda kuyaruhusu, anayaachilia kwetu kwa sababu ya vile moyo wetu tumeuweka kuwa karibu na yeye kwa kumpa sifa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma njia nyingine ya kuwa karibu na Mungu wetu ni kwa kulisoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu. Njia mojawapo ya kuwa karibu na Mungu wetu. Kisoma katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 4 ule mstari wa 12, anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya kulisoma neno la Mungu ni kwa sababu neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linatupa uwezo wa kuweza kupokea kile ambacho Mungu anakiachilia kwetu. Unapopata nafasi ya kumtafakari huyu Mungu, ni mambo gani ambayo unayahitaji mbele zake? Pengine majibu yake yamo katika neno lake. Maana anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Na maarifa tunayapata wapi? Maarifa tunayapata katika neno lake. Unapochukua muda wa kuwa karibu na Mungu kwa kulisoma neno lake, kujifunza, Mungu anakuwa pamoja nawe. Mungu anakuhudumia kupitia neno lake. Kama kweli tunampenda Mungu, tutalipenda na neno lake. Tutapenda mafundisho yake kwa sababu tunampenda Mungu. Huwezi kusema unampenda Mungu lakini pia hulipendi neno lake, hupendi kujisomea, hupendi kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo upendo wako unatokana na kwa jinsi gani unakaa karibu pia kujifunza maandiko ambayo yeye ameachilia kwa ajili yetu. Ukimpenda Mungu kweli, utatamani kujifunza zaidi na zaidi. Utatamani kusikia neno la Mungu. Utakuwa na kiu ya kwamba ninahitaji kumsikia Mungu kupitia neno lake, kupitia mafundisho. Pengine ni kwa ajili ya walimu ambao wanakuwepo hata hapa kanisani kwa ajili ya kulifundisha neno. Kipindi cha semina au kipindi ambacho kanisa linaandaa utaratibu. Ona shauku ya kwamba kumbe ninamhitaji huyu Mungu, ninahitaji kujifunza kutoka katika neno lake, ninahitaji kupata mafundisho. Na unapopata mafundisho, unatenga muda mzuri sasa wewe kukaa kutafakari neno la Mungu, wewe ukiwa binafsi, na Mungu anakwenda kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la pili, tunauthibitisha upendo wetu kwa Mungu kwa kumwamini Mungu wetu. Kumwamini Mungu wetu. Waibrania ile sura ya 11 ule mstari wa 6. Waibrania sura ile ya 11 ule mstari wa 6 unazungumza, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kumbe inahitajika imani kuthibitisha upendo wetu kwa Mungu, kwamba ninakubali kumwamini huyu Mungu, ninakubali kuamini kwamba Mungu yupo, ninakubali kuamini hata uweza alio nao, unakubali kuamini nguvu alizo nazo Mungu wako. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu kwa imani, unaamini ya kwamba Mungu anakwenda kudhihirika ndani yako, anakwenda kuonyesha matendo yake makuu ya kwamba yeye yupo kwa ajili yako. Kama umechukua hatua ya kumwamini, kama umechukua hatua ya kumtumaini huyu Mungu, imani yako umeiweka kwake. Yeye anasema yeye yupo. Waibrania anazungumza yeye yuko kwa ajili yako, kwa ajili ya kila mmoja ambaye amemwamini, ameonyesha upendo wake kuonesha kwamba ni wewe tu Mungu wangu ambaye nitakuamini siku zote. Sasa watu wanaompenda Mungu wanamwamini Mungu wao. Hata pale wanapokutana na changamoto wanasema bado wewe ni Mungu ambaye unaweza kututoa katika changamoto hizo. Wewe ni Mungu ambaye utaongoza na kutupitisha katika hali zote. Yeye anaendelea kumpenda Mungu. Yeye anaendelea kumwamini Mungu kwa sababu anajua Mungu ana nguvu ya kuweza kumuondoa katika shida alizo nazo. Wale wanaompenda Mungu, imani yao iko kwa Mungu, wakisema ya kwamba yote yanawezekana mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 37, nazungumza kwa habari ya kwamba hakuna jambo linaloshindikana mbele za Mungu. Yote yote yale ambayo yamekuwa magumu kwako, yale ambayo hauna majibu nayo, yeye Mungu yote kwake yanawezekana. Kwa hiyo imani yako ukiiweka kwa Mungu kwamba anaweza kufanya haya yote, hakuna jambo linaloshindikana mbele zake, yote kwake yanawezekana. Anauona ule upendo wa dhati ulio nao ndani yake, ya kwamba ni hakika unampenda. Unakuwa ni mtu yule tofauti na wale ambao wanasema nimemwamini Mungu, wakati huo wakitegemea tena vitu vingine kuweza kuongeza imani yao, wakitegemea msaada kutoka kwingine, pengine ni kwa miungu kuithibitisha imani yao. Lakini Mungu anapoutazama moyo wako, moyo wa mtu anayempenda Mungu, ameweka imani yake kwa Mungu, akimwachia Mungu kwamba yale yote ambayo yamekuwa magumu kwake, kwake yote yanakwenda kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, tunauthibitisha upendo wetu kwa Mungu kwa kumtolea Mungu matoleo, kutoa sadaka. Wakorintho wa pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 7b. Wakorintho wa pili sura ile ya 9 ule mstari wa 7b. Anasema, tutasoma mstari wa 7 wote. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anampenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, sio kwa huzuni, sio kwa kulazimishwa, ila anauangalia upendo. Anaangalia pendo lako, ya kwamba ni kwa namna gani umeufungua moyo wako, ni kwa namna gani umejiweka tayari kumtumikia Bwana kwa moyo ulio mkunjufu. Kwa hiyo tunapoonyesha upendo wetu kwa njia hata ya matoleo, Tunapoleta sadaka zetu kwa sababu ya moyo wa kupenda, hatujalazimishwa na mtu. Mungu wetu analiona pendo lake ndani yetu na pendo letu linavyozidi kukua ndani yake, kwamba tuko tayari hata kumtolea Mungu sadaka, tuko tayari kuleta matoleo mbele zake yeye aliyetujalia. Mungu wetu sio maskini. Swali mojawapo la kwenye vitabu vyetu vya katekisimu, Mungu wetu sio maskini hata atake sadaka zetu, lakini katika vyote tulivyo navyo, vyote ni mali yake. Na sasa tunapokuja mbele zake yeye mwenye mali zake, tunaleta kwa shukrani ya upendo, ni kwa sababu tumetambua jinsi Mungu wetu alivyo mwaminifu, Mungu wetu anavyotupenda, nasi tunaleta kwa moyo wa furaha. Unapomtolea Mungu sadaka yako kwa moyo wa furaha, yeye pia hufurahi kwa ajili ya huo moyo, na sadaka yako inaweza kukumbukwa. Kwa nini iwe kwa Kornelio tu? Kwa nini? Kwa nini awe Kornelio peke yake? Kwamba sadaka zake mpaka Mungu anaweza kuzikumbuka. Ni alitoa kwa namna gani? Akiutazama moyo wake Kornelio ni ukoje mbele za Mungu? Ni kwa sababu tu alikuwa mcha Mungu, mtu aliyekuwa amempenda Mungu, na ya kwamba akawa yuko tayari kutoa sadaka zake hata kwa wahitaji. Natoa bila manunguniko, natoa bila kuongea, natoa bila kulazimishwa, bali ni moyo ule uliouachilia kwa Bwana. Unapokwenda mbele za Mungu kumtolea Mungu matoleo, ndugu yangu, toa kwa moyo ulio mkunjufu, na Mungu atafurahi kwa hiyo sadaka unayoiachilia huku ukiwa umejitoa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Kutoka sura ile ya 35 ule mstari wa 29. Kutoka 35 mstari ule wa 29 unazungumza kwa habari ya wana wa Israeli. Kutoka 35 mstari wa 29. Wana wa Israeli walimpenda Mungu, na walipompenda Mungu, na hata kwa ajili ya matoleo waliokuwa nayo, walienda kuitoa kwa moyo wa kupenda. Hawakulazimishwa kwa ile kazi iliyokuwa mbele yao. Kwa sababu ya upendo wa Mungu wao walitoa na kazi ikaweza kukamilika, kwa sababu walikuwa wanajua hawamfanyii mwanadamu, bali wanafanya ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, wanafanya ni kwa sababu Bwana wanamjua. Na ndiyo maana tunaona kwamba walitoa kwa moyo wa upendo na kwa ile kazi iliyokuwa imekusudiwa kuweza kukamilika. Huo ni upendo ambao tunauachilia kupitia matoleo yetu, kupitia sadaka. Tunaposhirikishwa kwa habari ya kumtumikia Mungu, kwa habari ya kumpenda Mungu, hata kwa njia hii ya sadaka. Unapokuja kanisani, uje umeiandaa sadaka yako kutoka nyumbani, ya kwamba leo ninakwenda kumtolea Mungu kiasi hiki. Unakiombea, Mungu anauona upendo wako, ya kwamba ni kwa namna gani umejiandaa kwa ajili ya kumtumikia yeye kwa njia ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya matatu ambayo yanauthibitisha upendo wetu kwa Mungu, ya kwamba Mungu anapotutazama anasema, nawapenda wale wanipendao. Wanaompenda Mungu wanakuwa karibu na Mungu. Wanaompenda Mungu wanatoa matoleo, wanamtolea Mungu sadaka. Na wanaompenda Mungu wameweka imani yao kwake, ya kwamba wanamwamini yeye na wala hawaziamini miungu mingine, wala hawaamini misaada mingine tofauti na Mungu, ya kwamba yeye anaweza ulio wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tunapotamani sana kuwa karibu na huyu Mungu wetu, tunapotamani sana kuona upendo wa Mungu ukidhihirika ndani yetu, nasi pia tuuonyeshe upendo ule ule mbele za Mungu wetu. Naomba tusimame kanisa, niwakaribishe praise team. Tuimbe wimbo ule wa tenzi namba 129 beti la kwanza na la tatu. Tunapokwenda kuhitimisha, nitamkaribisha baba mchungaji, atakwenda kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu na hili neno, lakini pia kuomba kwa ajili yetu pia, ya kwamba tutamani sana kuonyesha upendo wetu kwa Mungu wetu kwa kuwa karibu na yeye kwa njia ya maombi, kwa njia ya kumsifu Mungu, kwa njia ya kulisoma neno lake.
Lakini pia tuamini kwamba Mungu yupo na anajitosheleza. Kwake yeye yote yanawezekana. Lolote linalokusumbua, lolote lile ambalo unahitaji kumshirikisha Mungu wako, amini ya kwamba yeye anao uwezo wa kuweza kuliondoa. Lakini pia tunampenda Mungu wetu kwa kumtolea sadaka kwa moyo ulio mkunjufu. Karibuni. Beti la kwanza, tenzi namba 129 na ubeti wa 3, na mchungaji ataomba.
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na kwa nguvu zangu, kwa nguvu zangu zikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu, mashakani, mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, siku zote, siku zote niwe karibu nawe Bwana, karibu nawe Bwana, karibu nawe, karibu nawe, karibu nawe. Kwa mara ya mwisho, inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, siku zote, siku zote, siku zote, kweli Bwana, iwe karibu nawe, karibu nawe, karibu na wewe Bwana. Hey, we Mungu wangu, wangu.
Inawezekana katikati ya kusanyiko hili uko ambaye unatamani Mungu akupe nguvu za kuwa karibu na yeye, maana peke yetu hatuwezi kuwa karibu naye. Tunamhitaji Roho wake Mtakatifu atuvute kwa Baba, atuvute kwa Mungu tuweze kuwa karibu naye. Unaweza ukatamani kuwa unalisoma neno, lakini bado ikawa ngumu, ikawa ni kakibarua kazito. Tunamhitaji tu Mungu mwenyewe atuvute kwake ili tuweze kuwa karibu yake. Kama uko mtu wa jinsi hiyo, tafadhali mahali ulipo unaweza kuinua tu mkono wako juu tunapokwenda kuomba. Inua tu mkono wako juu tunapokwenda kuomba, ili Bwana mwenyewe atusaidie kuwa karibu na yeye. Yamkini umekuwa ukitamani hata kuwa karibu naye kupitia ibada zetu za katikati ya wiki, kupitia Bible study, lakini bado imekuwa ngumu.
Asante sana, asante sana. Naona mikono hiyo iliyoinuliwa mbele za Bwana. Tunapokwenda kuomba, mwambie Bwana akusaidie kuwa karibu na wewe, na yeye akusaidie, akuvute kwake. Roho wake aliye mtakatifu akufungulie mlango, akupe nafasi, akupe kibali kumlingana Bwana, kutamani kuwa karibu naye, lakini kwa msaada wake mwenyewe akufanye kuwa karibu yake. Ushikamane na Bwana, ushikamane na Mungu. Baba mtakatifu, Baba mwema na mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko lako takatifu ambalo umetukusanya mbele zako, na majira haya e Bwana umenena nasi neno lako kwa habari ya kuonesha vile twakupenda. Eneo mojawapo ambalo tumetafakarishwa na mtumishi wako tukapata kuisikia sauti yako ni lile eneo la kuwa karibu na wewe Bwana, kwa maombi yetu Bwana, kwa kulisoma neno Bwana, kwa kukusifu, kwa kukuabudu, kwa kukuadhimisha, ni eneo ambalo linatusaidia kuwa karibu yako. E Mungu mtakatifu wako tumejiachilia mikononi mwako, na kwa ishara ya mikono hii e Bwana, kwa ishara ya mikono hii e Bwana, tuko tayari kuwa karibu na wewe, tuko tayari kuwa karibu na wewe. E Roho Mtakatifu, tuvute kwako sasa, tusaidie e Bwana, tuwezeshe e Bwana. Peke yetu hatuwezi, tunazihitaji nguvu zako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji msaada wako ili tuwe karibu na wewe Mungu. Na kila mmoja wetu e Bwana utamsaidia kuwa karibu yako kwa kutoa muda wake kulisoma neno, kutoa muda kwa ajili ya maombi, kutoa muda kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kukusifu, kwa ajili ya kukushangilia na kukutukuza wewe, na kwamba Kristo na Mungu wetu, ibada hii iendelee kuwa baraka maishani mwetu, iendelee kuwa baraka kwa watakatifu wako, iendelee kuwa msaada na nguvu kwa watakatifu wako, hata tutakapotoka mahali hapa e Bwana, aliyekuwa na nafasi ya kuja mbele zako kwa shukurani na kusema, Bwana, nilipolitia jina lake siku ile nilipohitaji msaada wake ili niwe karibu yake, nimeliona badiliko, nimeona badiliko maishani mwangu. Leo ninayo kiu ya kuomba, leo ninayo kiu ya kusoma neno, nami ninafanya hivyo, na Mungu upate kujitwalia heshima na utukufu, na kanisa lako uendelee kulijenga na kuliimarisha. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumebarikiwa na ujumbe wa leo? Basi wakati wazee wanajiandaa kwa ajili ya ushirika mtakatifu, niombe tutoe matoleo ya ujenzi. Katibu atusaidie chombo, na wakati matoleo hayo yanaendelea kutoka na wazee wanajiandaa, basi please mtaendelea kutupatia nyimbo. Karibuni kwa ajili ya matoleo ya ujenzi. Niombe wahudumu na wazee huko nyuma mtusaidie kutuongoza.